Na chanzo cha mauaji haya yakuje yajulikane.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameshtumu vikali kukamatwa na kuuliwa kwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang', akitaja kisa hicho kuwa tishio kwa uhuru wa kujieleza nchini. Akizungumza katika eneo la Kirogo, wadi ya Wangu, Nyoro amehimiza viongozi kuwajibika na kuruhusu kuwapo kwa mazingira ya wananchi kujieleza bila uoga.
A leader, either elected or appointed in any position of government, it is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Na hii mambo ya kutisha Wakenya lazima ikome. If you feel the heat is too much when you are in a government office, you don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu. Mtu yeyote asifikirie ati vile walikuja wanatishatisha watu kwa viti, wanaweza tisha sisi. No one, mtu asijidanganye hata siku moja. Tumeona mengi. Tutaongea mambo ya nchi na lazima tutetee Wakenya, na hiyo sio tafadhali.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa vuguvugu la bunge la wananchi wameomba Wakenya